Ni tukio la kusikitisha. David Nzomo, mwanamume aliyenaswa kwa kamera akimpiga mkewe Winnifred Mwende mapema wiki hii, amekamatwa katika wadi ya Nguu Masumba, kaunti ya Makueni, baada ya baadhi ya watu waliomfahamu kuwaeleza maafisa wa polisi. Mwende aliletwa hapa Nairobi kwa matibabu zaidi. Sharon Barang'a na taarifa hiyo.
Polisi walimkamata Daudi Nzomo mwendo wa saa 2:30 asubuhi katika wadi ya Nguu Masumba katika eneo la Kibwezi Magharibi, na sasa anakula ugali wa umma katika kituo cha polisi cha Makueni.
Kakosana na bibi yangu alafu nikampika, lakini sitakujua vile nampikia nini, lakini hata nimechangaa ndio nimempikia juu nimemkuta na jamaa mwingine.
Nzomo amekuwa akitafutwa na maafisa wa polisi tangu video hii iliyoonyesha akimpiga mkewe Winnifred Mwende kichapo cha mbwa isambazwe mitandaoni.
Alikuwa na mapanga na kunywa bangi, akapika ule baba yake na akapika mama yake.
Lakini babake ana uchungu wa mwana.
Akifungwa maisha inashika wakati mzito kwa sababu aliwacha watoto na bibi na mabibi. Nzomo ako na watoto 8. Wa bibi ya kwanza ako na watoto 3. Wa bibi ya pili ako na watoto 5.
Mwende alihamishwa hadi hospitali ya Nairobi Women kwa matibabu zaidi. Madaktari wa Makueni walisema Mwende hakuvunjika fuvu la kichwa ilivyohofiwa wala hakuwewezeka katika ubongo ilivyodhaniwa.
Nauma kwa kichwa na hapa kwa shingo na mguu. Nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa watoto hawana chakula na bibi yule mwingine wa pili ameshafukuzwa na mzee wake akaenda kwao.
Sasa jopo maalum la wadau wote limeteuliwa Makueni kumulika zaidi visa vya dhulma za kijinsia.
Kufikia sasa mashahidi watano wameweza kuandikisha taarifa wakipeana ushahidi kuhusu ile kitendo huyu aliweza kutenda katika sehemu hii ya Makueni County. Yeye sasa ameandikisha taarifa, tumepata statement yake na tunatarajia wakati wowote aweze kukanyaga kotini.
Offense yenyewe ni assault. So kama kutakuta kuna jambo litaongezeka juu yake, litakuwa tu ni kutokana na ripoti ya daktari kupitia ile form tunaita P3. Ikiwa ile observation ilifanywa na scanning ilifanywa kwamba atakuwa na maumivu zingine zaidi ya yale bruises tunaona kwa uso, basi iende ikawa tutamuongezea kitu inaitwa grievous bodily harm.
Aidha, kamishna wa kaunti amedokeza kuwa waliosikika wakiongea na Nzomo alipomchapa mkewe wanasakwa pia kwa sababu hawakupiga ripoti kwa polisi. Sharon Barang'a, NTV.